Wazee wa kanisa na miito miwili namba mitatu. Wito wa kwanza ni wa kanisa. Wito wa kwanza ni wa wewe rafiki kumpa Yesu maisha yako, kumpa Yesu maisha yako, kumpa Yesu maisha yako, aiongoze maisha yako. Kabidhi Yesu maisha yako kwa njia ya ubatizo. Usiogope, usimtazame jirani yako, usitazame wale wanaokufunza, usitazame mzazi wako, mume wako, mtazame Yesu peke yake. Mtazame Yesu. Kama kuna mtu mmoja, wawili, watatu wanaosema Yesu, nakupa maisha yangu kwa njia ya ubatizo. Sawa kabisa, naogopa. Naogopa mimi. Simama kwa miguu yako. Simama. Wengine wazee wasimame. Sawa kabisa. Rafiki, mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako kwa njia ya ubatizo. Je, kuna mtu mmoja, wawili, watatu wanaosema Yesu, nakupa maisha yangu, nimetangatanga sana, nimehangaika sana, lakini sasa nimeelewa, nahitaji kukupa maisha yangu kwa njia ya ubatizo. Kama kuna mtu namna hiyo, asimame kwa miguu yako, asimame kwa miguu yako, usiogope. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Simama, sogea hapa mbele, simama kwa ujasiri. Leo amekupata hapa, anahitaji akuorozeshe, anahitaji andike jina lako, anakuhitaji wewe. Simama rafiki, mpe Yesu maisha yako, uwe salama. Je, uko tayari? Bado chochote ndani ya moyo wako? Nafasi yako, nafasi yako. Mpe Yesu maisha yako kwa ajili ya ubatizo. Hivi karibuni tutakuwa na ubatizo. Mpe ubatizo mkuu, kwa sababu hiyo, kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako, rafiki, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Usijioji ndani ya moyo wako, hujui kesho yako, hujui kesho yako. Simama kwa ujasiri. Wewe unaogopa, mwambie jirani yako, nisindikize tu hapo mbele, nisindikize hapo. Na Bwana akubariki sana, akubariki sana. Rafiki, bado unajihoji ndani ya moyo wako, usiogope, usiwatazame watu wasema nini, usiwatazame watu wasema nini. Mpe Yesu maisha yako, uwe salama, uwe salama. Na wewe katikati yetu, kuna wagonjwa, Mpe Yesu maisha yako kwa njia ya ubatizo. Yesu maisha yako. Amesema Yesu hakuna maisha yako. Yesu maisha yako. Rafiki, tazama njia zako, tazama mahala ulipo. Je, ndio ulipaswa kuwa? Kuna kijana mmoja, ni kijana, sio Mwafrika, ni Mbrazili. Akaniambia, inawezekanaje? Mbona nilishawahi kubatizwa mwaka jana? Mbona nilishawahi kubatizwa? Nikamwambia, ubatizo uliobatizwa ni ubatizo wa namna gani? Akanieleza nafasi ya Yesu, nafasi ya pekee sana. Ubatizo ambao Yesu alibatizwa ndio wewe unapaswa kubatizwa. Kijana alishangaa sana, akasema, mimi sio wewe, usitazame mchungaji wako, usitazame rafiki yako, usitazame rafiki yako, wewe mtazame Yesu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ni nafasi yako.